Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa. Juma Lokole Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa. Juma Lokole bwana akaweza pia kuiona video ambayo imeweza kupostiwa ya Khadija Kopa akiwa na mtoto wake Zuchu, wanaenjoy mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wamefunga. Unaona bwana wamefunga na maisha yao wanasivi ni muda wa kuswali, kuomba dua tu, kupiga dua mwanzo mwisho, kupunguza dhambi au kutubu dhambi. Pendeza kweli kweli, hapa wanasikiliza mawaidha hapa. Juma Lokole amekuja na kuposti hiyo video, hebu tuiangalie.
Katika ilmu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari, Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva.
Niko na ukhti Malkia tukiwa tuna funga saum,
Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini, akawa naye anatoa fatwa, akawa
Nafunga saumu.
huku tunasikiliza fatwa za Sheikh Othman Maalim.
naye ana wanafunzi wake vile vile. Yeye ni mwanafunzi, lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake. Lakini pia katika ilmu ambayo aliichukua muda wa miaka hiyo, katikati ya safari, Imam Abi Hanifa alijikuta kwamba amewiva.
Niko na ukhti Malkia tukiwa tuna funga saum,
Wanafunzi hufika pahali akawa amejiamini,
Nafunga saumu.
akawa naye anatoa fatwa, akawa naye ana wanafunzi wake vile vile.
huku tunasikiliza fatwa za Sheikh Othman Maalim.
Yeye ni mwanafunzi, lakini naye pia akawa na wanafunzi kwa juhudi yake na bidii yake. Lakini pia.
Alafu tu akaja akasema mashallah mama na mwana, mashallah mama na mwana. Naona bwana, baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, naona comment hapa za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wa maana kabisa hawa, Zuchu pamoja na mamake, mimi nawapenda kweli kweli no matter what. Anajiita Heshihino. Farida Makasi akaja akasema so beautiful, mimi napenda kweli kweli, I love you. Anajiita Turai akaja akaweka emoji za makopakopa kama yote hapa, anatokea Kenya na South Africa. Anajiita Batuli amekuja na kusema mama, akaweka emoji ya love. Anajiita Zeituni akaja akasema Zuchu ni mrembo sana mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiita Nashenenga, sawa kwamba kiukweli Zuchu akikutanaga na mama yake waga anajua kudeka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anajiita Calvin, akasema kwamba nani kama mama. Wanasema kwamba mama ni Mungu wa pili, kwamba Mungu wa pili hapa duniani. Kuna mjadala huo nilikutana nao sehemu ilikuwa ni kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote aliposti, by the way, ilikuwa ni video ambayo Jux anaonekana amemnunulia mama yake. Ilikuwa ni majuba na nini, lakini pia hijabu, abaya amemnunulia mama yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa Mama Dangote akaja akasema kwamba mama ndiyo Mungu wa pili duniani. Asante mwanangu Juma Jux kwa kumjali mama yako. Vitambaa vizuri vya jarabia. Anasema kwamba wapendeze Ramadhani hii, wahi dukani. Sasa kuna huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema badilisha kauli wewe bibi, Mungu hana mshirika wala mama, kwamba wala mama si Mungu wa pili na hawezi. Anasema kwamba kuwa Mungu wa pili, usikufuru bule. Anasema Mungu hana mshirika. So yakaja akasema kwamba yani nilitaka kucomment ila umeniwakilisha vyema. Yakaja akasema sasa mama ni nani? Baada ya Mungu anafuatia mama na babako, halafu serikali. Hujui hata kusoma maandiko? Kwa sababu kwamba yani hawa ndo hawajui hata dini sasa. Yakaja akasema hakuna Mungu wa pili, Mungu ni mmoja tu jamani. Kwa sababu kwamba we mama ni Mungu wa pili hapa duniani, wala hajakosea. Ukitaka kujua ni Mungu wa pili, akulani uone kama utabaki salama. Yakaja akasema vijuso vya Kizanzibari. Yakaja akasema we koma, heshimu mama wa mwenzio, pumbavu. Yakaja akasema kwamba unafiki tu, unafunga baada ya funga unaanza dhambi.
Q. Unaona bwana. So hapa anasema kuwa Zuchu ni mnafiki, anafunga baada ya funga anaanza dhambi. Yakaja akasema kwani wewe baada ya funga hufanyi dhambi? Mnapenda kujiona miungu watu. Yakaja akasema pia mimi nimemisi kweli kweli zile heka heka zake Zuchu. Yakaja akasema msinitie dhambi mwezi mtukufu, mwezi wa toba huu. Kasa kwamba Ramadhani iishe ili ugundue nini? Yakaja akasema kwamba kucheza na dini tu au zinifu, kizinifu hicho. Eti kuchezea dini tu kizinifu hicho. Kwa hiyo jamani, hata wazinifu wanasema hata shetani alikuwa ni malaika. Tena wanasema shetani alikuwa ni malaika, au sio? Kwa hiyo maana yake hata yule ambaye wewe unamuona ni mtenda maovu, unaweza ukamkuta huko mbinguni, alafu wewe ambaye ulikuwa unajiona msafi ukaenda motoni, kwa sababu huwezi ukajua yeye anajisafisha vipi pindi ambapo wewe unamuona anatenda maovu. Yakaja akasema yani hadi raha jamani, ukiwa na deka na mama, mimi niko mbali naye, namwombea furaha na amani na maisha marefu, one day tutakutana naye. Yakaja akasema kwamba kiboko kabisa Zuchu, mashallah, Allah muweke Bi Khadija Kopa ampe maisha marefu. Yakaja akasema pia kwamba mimi nawapenda kiukweli hawa watu Khadija Kopa anavyoishi na mwanaye mpaka raha. Unaona bwana. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo Khadija Kopa ni yupi? Yakaja akasema da, yakaja akasema nimejiuliza kwamba nimeuliza jamani Ramadhani hii. Yakaja akasema ndo swaumu kwenye macho haya, kwamba ndo swaumu kwenye macho au anasema kwamba au kwamba haya ushafuturu sasa hivi utajua ni yupi. Yakaja akasema pia kwamba do huyo kwamba huyo huko nyuma yako. Yakaja akasema pia kwamba kama hujui sembuse sisi tukujibu vipi? Kama haujui sembuse sisi tukujibu vipi? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kwani si alisema hataki mambo ya mitandao hadi Ramadhani ishe? Yakaja akasema kwamba kweli kasema kwani akasema anataka. Umeona kaposti wapi? Kwa sababu kwamba Juma ndo kamleta hapa Zuchu alijipostia zake Snapchat. Yakaja akasema kwamba kasema wapi kuwa hataki mambo ya mitandao. Yakaja akasema kaposti wimbo wake wa sukari. Yakaja akasema kiukweli mimi napenda tu kusema kuwa ifike mahali watu mnunue furniture, muache kulala chini, nyie sio kunguni. Lakini mbona hampendeki jamani? Mnataka niongee mara ngapi kuwa bei zimeshuka? Itafika mahali na mimi nitachoka sasa, alafu tuone. Yakaja akasema kwamba do, naona si biashara sio tena kubembeleza bali ni kulazimisha.